Mheshimiwa Janet Mahawanga atafuatiwa na Mheshimiwa Santiel Kirumba. Mheshimiwa John Salu ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, kukishukuru chama changu cha Mapinduzi, akina mama wa mkoa wa Dar es Salaam na familia yangu. Sasa nichangie mapendekezo ya mpango wa tatu wa mwaka mmoja na miaka mitano. Katika kuongeza kipato cha serikali na kuwezesha wananchi kiuchumi kupitia ile mifuko 18 ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, nilikuwa napendekeza ikashirikiane kwa karibu na Wizara ya TAMISEMI pamoja na halmashauri zetu, lakini pia iongeze wigo kwa kuhusisha madiwani nao kwenye mpango huu ili itengeneze mfumo mzuri wa ukusanyaji wa hizi pesa pindi wajasiriamali hawa wanapopata hiyo fursa, kwani kumekuwa na fedha nyingi ambazo zinatoka kwenye vikundi lakini pia hazirudi. Kwa hiyo tatizo kubwa hapa ni mfumo wa ukusanyaji wa hizi hela. Watakapohusishwa pia madiwani katika utaratibu huu itasaidia, kwani vikundi vingi kwenye kata zetu madiwani ndio watu sahihi na wanaovijua zaidi vikundi na ufuatiliaji. Vile vile katika kutoa fursa hizi, serikali iangalie zaidi kwenye kutoa elimu kwa wajasiriamali hawa, sababu fursa zipo, mikopo inatoka, lakini wananchi wengi wanakwama kutokana na ukosefu wa elimu. Na elimu hizi zikajikita katika kukuza ujuzi wa kuongeza thamani za bidhaa zao, upatikanaji wa mitaji, utafiti wa masoko na kuzitambua fursa zinazowazunguka. Lakini pamoja na haya, usajili wa vikundi. Sheria ya fedha imetoa mamlaka kwa Benki Kuu ya Tanzania BOT kukasimu shughuli zote za usajili, usimamizi na ufuatiliaji wa vikundi vya kifedha. Makundi haya ya kifedha yamegawanywa katika sehemu nne. Kuna mabenki na microfinance ambazo zinapata miongozo moja kwa moja kutoka BOT, kuna SACCOS ambazo zinapata miongozo kutoka vyama vya ushirika, na kuna vikundi vya kina mama ambavyo ni vikoba, wao wanapata miongozo kutoka TAMISEMI. Benki Kuu ilitoa muda wa mwaka mmoja vikundi vyote vile vimesajiliwa kupitia sheria mpya. Ule muda uliisha, wakina mama walikuwa wako tayari kusajili, lakini miongozo kutoka TAMISEMI ilikuwa haijashuka huko chini. Iliongezwa muda wa miezi 6 ambao unaisha mwezi Aprili mwaka huu. Lakini mpaka sasa bado wakina mama wakienda kwenye halmashauri wanakuta bado hakuna utaratibu wowote ambao umetoka TAMISEMI unawataka wao wasajili. Hii imeleta hofu kubwa kwenye vikundi vya kina mama, kwani kuna vikundi ambavyo vimesimama kufanya shughuli zake za ujasiriamali na kuna vingine vinafanya lakini kwa uoga, vikiwa vinasubiri kuangalia miongozo hii ya usajili mpya inataka nini na inasemaje. Kwa hiyo niiombe Wizara ya TAMISEMI ijitahidi kutoa miongozo hii basi ili wakina mama wafanye usajili kwa kutumia hii sheria mpya ya fedha. Vile vile serikali iangalie baadhi ya kero kuzifanya kama vyanzo vya mapato, kama vile fursa. Kwa mfano, mkoa wa Dar es Salaam kuna kero kubwa sana ya takataka. Wizara ya Viwanda na Uwekezaji ni wakati sasa kuangalia ni jinsi gani inaweza kupatikana kiwanda cha kuchakata taka, kwani zaidi ya kuongeza kipato kwenye nchi yetu itaongeza ajira pamoja na kumaliza hili tatizo. Pia tutapata mbolea, tutapata gesi, kuona serikali itapata pato lake. Niende kwenye ushauri. Nashauri serikali irejeshe mifumo ya kuzisaidia na kuchochea benki nchini, yani credit guarantee schemes, ambazo zitasaidia wawekezaji kulipa kodi na serikali itapata pato pia. Vile vile ifanyike marekebisho ya kodi inayohusu ufutwaji wa madeni ambayo hayalipiki, yani bad debts write off. Iendane na sera, kanuni, sheria ya Benki Kuu ili kuweka mazingira ya biashara yanayotabirika. Pia serikali iwe inatoa muda wa kutosha inapofanya marekebisho ya sera zake, sera mbalimbali, ili kuweza kutoa muda wa wadau kujipanga kutokana na mabadiliko ya sera zinapokuwa zinafanywa marekebisho. Pia serikali iweke mazingira mazuri ya kufanya mabenki binafsi kuachana na badala yake kuachana na sera ya kuanzisha benki ambazo zinakuja kuwa mzigo na hazina tija kwenye taifa.
Na mwisho, niombe mamlaka ya kukusanya kodi irekebishe Tax Administration Regulation kwa kuondoa utaratibu wa sasa wa kutumia urgency notice kutoka kwenye mabenki moja kwa moja. Badala yake iweke utaratibu wa kukubaliana na walipa kodi kulipa kodi kwa muda rafiki. Hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, itasaidia sana, kwani wafanyabiashara wengi wataweza kuweka hela benki, watakuwa na imani na kuondoa ile hofu kwamba benki sio sehemu salama sasa hivi ya kuweka hela. Lakini wakiweka hizi taratibu, wafanyabiashara, wajasiriamali wengi watakuwa na imani, itaongeza hamasa, watu wataweka fedha benki. Ukizingatia hata Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake wakati anahutubia Bunge la 12 alisisitiza kuwa watu wahimizwe kuweka hela benki ili kusaidia benki zetu zifanye biashara na mzunguko uwe imara. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana.